Mary-lee Mucambe, mtoto wa Anthony na Susan Mucambe, alizaliwa tarehe 20 Agosti mwaka wa 1994. Miaka 20 baadaye, alitokea kama binti aliyechangamka, mwenye akili pevu, jasiri na asiyogopa kusimama kidete kutetea ukweli na haki. Uwazi wake wa kuzungumza mambo bila uoga ulimfanya apende siasa na hatimaye akaamua kusomea shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Johannesburg, Afrika Kusini. Lakini swali kuu lililozua mshangao kwa taifa zima lilibaki. Ilikuwaje hadi mwili wake upatikane ukiwa umeuawa kinyama na kufichwa kwenye buti la gari lake mwenyewe? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf, na ninakualika uendelee kujenga jamii hii kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu na kutoa maoni yako kibinafsi. Katika ujana wake, Mary-lee alipata mapenzi. Aliangukia kwa kijana aitwaye Percy Mohamed Kotsa, anayefahamika zaidi kwa jina la Quincy. Percy alizaliwa mwaka wa 1992 mjini Alberton, Afrika Kusini. Ingawa alikulia kwenye familia iliyostawi, maisha yake yalibadilika ghafla mwaka wa 2003 baada ya kifo cha baba yake. Tukio hilo lilimuathiri kisaikolojia na mara kwa mara akajikuta akigombana na ndugu yake, jambo lililomkera mama yao kiasi cha kumpeleka shule ya bweni. Mary-lee, kwa moyo wake wa upendo na huruma, alimkubali Percy jinsi alivyokuwa. Aliamini kupitia uhusiano wao angeweza kuona upande mzuri wa kijana huyo. Zaidi ya hayo, alijitwika jukumu zito kulea watoto wawili ambao Percy tayari alikuwa nao akiwa na umri wa miaka 18 na miaka 21 kutoka kwa wanawake wawili tofauti. Hata hivyo, mapenzi yao hayakukosa mawimbi. Mahusiano yalivunjika, lakini kumbukumbu haikuondoka. Miezi miwili kabla ya kifo chake, Mary-lee aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook maneno yaliyotia simanzi. Kwa kunukuu, "Every fiber in me wants to be with you and love you, but experience won't let me." Na tena akashusha nukuu nyingine, "I know who the love of my life is. I just need to accept the fact." Susan, mama wa Mary-lee, aliwahi kuwaambia wanahabari kuwa wiki moja kabla ya kifo cha binti yake, Mary-lee na Percy walikuwa wanasuluhisha tofauti zao. Walizungumza mara kwa mara kwa simu na Percy akawa anamnunulia bando kila mara. Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 17 Oktoba mwaka wa 2014, Mary-lee alipoamka alimtaarifu mama yake kuwa mchana wa saa 7 angetarajia lunch date na Percy katika Eastgate Shopping Center. Kwa kweli, Susan alikuwa amewahi kutambulishwa kwa Percy na alimkiri kama kijana mpole na muungwana kabisa. Lakini jioni hiyo Susan aliporejea nyumbani, alipojaribu kumpigia Mary-lee simu haikupatikana. Tayari ilikuwa imezimwa. Kwa kuwa ilikuwa Ijumaa, hakushuku sana. Aliamini binti yake alikuwa akijivinjari na ndugu zake au marafiki. Masaibu yalianza mapema saa 10 alfajiri ya Jumamosi, wakati ndugu na mpwa wa Mary-lee walirudi nyumbani bila yeye. Susan akaanza kuuliza. Anton, kaka yake Mary-lee, alikiri kuwa hawakuwa pamoja usiku huo, lakini walikumbuka kitu kimoja. Walipokuwa pamoja na mpwa wao Leson, walimwona Percy usiku huo kwenye Melville Bar. Kulingana na simulizi yao, Percy alikuwa na marafiki zake wavulana wawili na wasichana wawili. Alikuwa amewauliza kama walimwona Mary-lee. Baada ya mazungumzo mafupi, alionekana kujivinjari na kundi lake baadaye.
Wala hawakujua kuwa huenda wakati huo tayari alishakuwa na mpango muovu dhidi ya Mary-lee. Saa 9 za usiku, mpwa wake Lyson alimpigia Pasi kuuliza aliko Mary-lee, lakini Pasi akionekana mwenye haraka na wasiwasi alikana kumwona usiku huo. Kisha akamwambia Lyson kwamba Mary-lee alipita kwake asubuhi ya jana yake, lakini hakumuona tena baada ya hapo. Mwisho akamwalika Lyson akutana naye eneo la Gandhi Square ili washirikiane kumtafuta Mary-lee. Dakika chache baada ya Lyson na Harrison, kaka na mpwa wa Mary-lee, kuwasili katika eneo la Gandhi Square kumtafuta Pasi ili waungane kumtafuta Mary-lee, walishangaa kumkosa. Simu yake pia ilikuwa imezimwa. Bila kukata tamaa, walianza kutembea mitaani wakiwa na picha ya Mary-lee, wakiwauliza watu waliokutana nao kama walimuona. Hakuna aliyetoa jibu la kuridhisha. Mwisho wakaamua kuelekea kituo cha polisi kuripoti kupotea kwa kipenzi chao kabla ya kuzungukia hospitali za jirani kuona huenda amelazwa. Mida ya saa 9 mchana walipata anwani ya makazi ya Pasi. Walipofika walimkuta mama yake pekee, ambaye aliwataarifu kuwa kijana wake aliondoka asubuhi na hakujua alikoelekea. Wakati huo huo, wanafamilia wengine walikuwa wakitumia mitandao ya kijamii hasa Instagram na Facebook kuchapisha picha za Mary-lee na Pasi pamoja na gari lililokuwa limepotea, wakihimiza yeyote mwenye taarifa awafahamishe. Muda mfupi baadaye, simu ya Anthon ilipokea taarifa ya kushangaza. Mchumba wa Pasi, Masi Mela, alikuwa ameweka kwenye ukurasa wake wa Twitter picha akiwa ndani ya gari la Mary-lee aina ya Volkswagen Polo lililokuwa limepotea. Kwa msaada wa polisi, walimfumania Masi Melo. Mara moja alikiri kwamba kweli alibebwa na Pasi kwa gari hilo, lakini hakujua lilipoachwa. Aidha, alieleza kuwa Pasi alimpa simu kama zawadi, simu iliyokuwa mali ya Mary-lee. Saa chache baadaye, alfajiri ya Jumapili tarehe 19 Oktoba mwaka 2014, Harrison alipokea simu kutoka kwa rafiki yake akimtaarifu kwamba ameona gari la Mary-lee likiwa limeegeshwa katika eneo la Marvan Jew Street. Familia ya Mary-lee iliungana na kuelekea huko. Baada ya kulipata, mama yake Mary-lee alibaki kulilinda huku wanafamilia wengine wakielekea kituo cha polisi kuripoti. Mama huyu hakujua kwamba muda huu mdogo ungefanya maisha yake yasibadilike tena milele. Maafisa wa usalama walipofika, kwa umakini walilivunja gari na kulikagua. Walipofungua buti, walipatwa na mshangao wa kutisha. Mwili wa Mary-lee ulikuwa umefungwa ukiwa umedungwa zaidi ya mara 40. Baada ya kugundua mwili wa Mary-lee, maafisa wa usalama walianza msako mkali wa kumtafuta Pasi aliyekuwa mafichoni. Siku tatu baadaye, Jumanne tarehe 22 Oktoba mwaka 2014, Pasi alifumaniwa akiwa kwenye benki mjini Puma Algan na mara moja akakamatwa na kufikishwa kituoni Sun City Police Station. Muda mfupi baada ya kufikishwa kituoni, Pasi aliweka ujumbe wa kushangaza kwenye ukurasa wake wa Facebook akisema, "On Monday, I will be making a confession statement due to the case. Let's put this to the end." Lakini ilipofika siku ya kutoa maelezo, Pasi alikataa kuzungumza wala kueleza kwa nini alimwangamiza Mary-lee. Badala yake alibadilisha kauli mahakamani akisema mchumba wake Mercy Mola mama wa mmoja wa watoto wake, ndiye aliyemuua Mary-lee kwa hasira baada ya kumkuta nje ya nyumba yake. Alidai Mercy alimshambulia Mary-lee kwa kisu kisha akamtishia Percy kuwa angemuua mama yake na mtoto wao kama asingesaidia kuficha ushahidi wa mauaji hayo. Kwa mujibu wa simulizi lake, Percy alidai alisaidia kuficha ushahidi kwa kufunga mwili wa Mary-lee ndani ya carpet na kuchoma mavazi yenye damu. Alisema siku iliyofuata rafiki mmoja alikuja nyumbani kwao na kusaidia kuweka mwili kwenye buti la gari la Mary-lee. Walisukuma gari mtaani wakitafuta sehemu ya kutupa mwili huo, lakini likawa limeishiwa na mafuta eneo la Mavan na wakaliacha hapo. Kauli ya Percy ilikataliwa na mahakama. Kwa mujibu wa ushahidi wa uchunguzi wa simu, Mercy Mola hakuwahi kufika nyumbani kwa Percy siku ya mauaji. Uthibitisho huu ulitolewa na taarifa za Phone Data Tower zilizoonyesha mahali simu yake ilipokuwa. Badala yake, Mercy Mola akawa shahidi wa upande wa mashtaka. Alieleza kuwa siku hiyo Percy alimpitia nyumbani kwake na kumpatia simu akimwambia ni zawadi, bila yeye kujua kwamba simu hiyo ilikuwa ya marehemu Mary-lee. Hatimaye, tarehe 7 Julai mwaka wa 2017, Percy alihukumiwa kifungo cha miaka 25 gerezani. DNA ya Mary-lee iliyopatikana nyumbani kwa Percy ndiyo iliyokuwa ushahidi mkubwa zaidi dhidi yake. Hata wakati akihukumiwa, Percy hakuonyesha majuto. Alimwambia mama yake kwa kunukuu, "I don't care if I'm going to get a life sentence or not, but I will come back. Don't worry, Mom. When I come back, I will be rich like Kenny Kunene." Kenny Kunene ni mfanyabiashara maarufu na tajiri nchini Afrika Kusini aliyehukumiwa kifungo hapo awali. Hadi leo, sababu halisi ya Percy kumuua Mary-lee haijulikani. Nadharia iliyoenea ni kwamba walizozana wakati Mary-lee alimtembelea nyumbani kwake na hapo akaamua kumwangamiza. Sijui nisemeje, ila kuwa makini na zidi kufuatilia kazi za Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.